Welcome to episode ingine moto sana. Hii inaitwa Men Hacks. Mi naitwa GachinQ, rapper, content creator. So kumbuka on the previous episode nilikuwa nakwambia people you should never date, sawa? So remember to subscribe because each and every day I'm posting a new video. Na kama huja watch hiyo video, unaweza rudi nyuma watch hiyo episode. So on this episode ya leo naenda kukuambia things girls don't know about men. Sawa? So join me on this episode and let's go. So one of the things mademo wajuangi about machali is the fact that manze si umotivatiana sana. Unaona, we always there kuambiana, ni aje manze, we get the bag manze, we nini umelalalala hivyo. Tuko always hapo kukumbushana ni aje tunataka kuishi maisha ya Benz, maisha ya Range, maisha ya nini, maisha ya Bima. So we are always there to motivate each other. Ile time yenye mmoja wetu ako down, kuna venye tunakam pamoja tunasema ni aje, hata heri tuende place out tuongee, you get? We always, we open up to each other, tunaambiana ni aje, tunamotivatiana, you get? So that's one thing I'm very sure that ladies don't know that men do. Kitu ingine yenye madema wajui about machali is the fact that we don't wanna be around you ile time uko in your periods. And the reason for this is because tuna imagining there's a lot happening there and tunataka tu kukupe space yako. So anytime a guy invites you over and probably you're in your days, kindly manze, imagine mwambie by the way situation iko hivi, wewe unaonaje, ni come ama tupatane siku ingine, you get? Be courteous enough, unaona? Lakini si ile yenye probably umeinvite msee and then unashtukia by the way that person is in ako in their days, unaona? So I'm not saying it to be offensive ama I'm not saying it that it's a bad thing, but na si ugonjwa, but at the end of the day tunataka kujua in advance kama chali. So tuambie tu, you get? Just be courteous enough, and kama unatupenda by the way, tuambie tu. The other thing girls don't know about men is the fact that manzi acha kuongelesha mabeshte wangu, unaona? Stop asking for their number, stop giving your number when they ask for your numbers. Obviously, imagine mabeshte wa chali yako lazima watajaribu kukukatia in one way or the other, whether ataiweka chini ya maji, whether atajaribu kutafuta namba yako in a different way, kuna venye tu atajaribu kukukatia, unaona? I don't know if it's the same with like friends wa madem kama hujaribu kukatia chali, but if there is something you should do manze, usiwahi peana namba yako, unaona? Chali yako hatapenda hiyo story, unaona? Usipeane namba yako, usipeane, msi exchange, msikae hapo ni kama mna flata flata, msikae hapo ni kama mnacheka cheka pamoja, you get? So anytime uko around his friends, weka tu your distance, wacha hata hao mabeshte wake wajue, this is the guy, na distance manze, na hiyo boundary, you get? So kitu ingine also mademo wajue about machali is the fact that when we are talking about you, yani meaning girls, we are never talking about like one particular person, unaona? Tunaikanga very general in terms of by the time natoka hapo na mabeshte wangu, hata toka akijua kama naongelelea dem yangu ama naongelelea nani, unaona? Itakuwa very vague. So probably unlike you, mtasema hey, uchali fulani, uchali fulani. As we don't do that, si tunaongeleanga very very general, unaona? Unless probably imefika point yenye story tunasema, hey, by the way ule dem anakoga na nyash nini nini. Sasa hapo we can point out and say, hey, ule dem fulani. But ikifika ni probably story yangu tena tu niseme, kuna dem fulani manze, hata sita make ikae ni kama ni dem yangu probably kana date at that time, unaona? So that's the difference I think with ladies and guys, is the fact that machali si ongea very much in general and in vagueness, because hutaki tena kufeel ni kama unape beshte yako story mob sana kuhusu dem yako, you get? The other thing also mademo hawajaijua about machali is the fact that before akukatia, probably you're in a setting yenye ni ka community setting. Community inaweza kuwa probably mko shule moja, probably mko esto moja. First the guy kenye atafanya, ata find out ni chali mgani mwingine kwa hii sako anadai udem, unaona? Before a shoot shot yake, ata find out, Alex anataka ule dem huyu nini, we get? Ata make sure especially kwa friends sako yake ni nani anataka udem, so that wasiclashiane, unaona ile bro code, so that msiclashiane juu ya dem, unaona? So you'll get that most guys will first watafika kwa ground, wajue kwanza situation iko aje, wajue ni nani anadai udem, na probably ka kuna msee anadai udem wamefika how long, unaona? Probably akiona ni msee anaweza mbafua dem, anaona anapima pima tu, unaona? So reason yenye inaweza fanya actually chali aende dem na anajua chali fulani bado anadai huo dem is the fact that probably amepima game ya uchali, anaona uchali kuna venye hizi nitoe hesabu, unaona? So ako like, let's go in, let's acha tufike hapo pamoja, ikwe sasa ni compare, unaona? So you'll find that hiyo ni kitu, that's one thing probably mademo wajue about machali. So kitu ingine also ni the fact that machali never admit that wali hurt dem fulani.
Rarely utasikia chali ametoka amesema, "Eh, nilihurt huo dem, zizi zizi." If anything, guys leave you to leave you, unaona? Anajitoanga juu tu ameona story imekuwa noma, but they are not doing it to hurt you, unaona? Actually, ladies are the one who break up to hurt you, like anataka kukuhurt intentionally. But for guys, guys don't wanna hurt you. Guys anataka tu kumove on because probably he thinks ama he's telling himself hamjui penye mnaweza patana in the future, unaona? Na probably mnaweza okoleana or something like that. So guys will never admit to hurting you because at the end of the day they are not trying to hurt you at all kawe ni dem, unaona? The other thing also that madema wajui about machali is the fact that machali wanakuwaga na preference different sana. Unaweza pata chali yeye anaendeaga tu vienyeji tu, una get? Yeye like yeye ajui mademu wengine. Kuna mwingine anaendeaga tu mademu wa ocha, like hiyo ndo type yake. Unapata mwingine anaendeaga tu ma light skin, mwingine anaendeaga tu mademu wako na nyash, mwingine anaendeaga tu mademu wako na, wako na hapa hapa mbele. So unapata like machali wanakuwaga very different in their preferences, unaona? So utapata kwa friends zako kuna mwenye anaendeaga mademu wenye wako down, kwa friends zako kuna chali mwenye anaendeanga mademu wako medium, kwa friends zako kuna chali mwenye sana anaendeanga mademu high class. Probably wale mademu hata wanamsumbua sana ni wale mademu probably wako hata out ya league nini, wako juu ya ligi yake, but juu anajiaminia au ndo mademu anaendeanga, unaona? So in different men circles kuna kuwaga na very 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 like different preferences ikikam ni mademu. So kitu ingine mademo wajui about men is the fact that machali by the way wanachukia maringo kabisa kabisa kabisa. Like that's the number one thing I know for sure inakuwaga very universal. Hata uende wapi ama wapi, ukairingia chali manze, kuna venye tu yeye anakuanga amekubeba, unaona? So always like madem, so a lot of the times nasemanga hii kitu na madem hawachukuliangi serious, but it's very serious. Hatusemi usiringe, we ringa ni sawa, we ringa, but jua tu impression unakoga ukiachia chali inakuwaga ni we hata hakuna place anaweza taka kupatana na we tena, unaona? Na hakuna haja by the way uringie chali and then hii minute tumemringia and then mkisonga na hapo mbele, because we ni we dem, probably kitu ikuhappenie, you get? Ama like sema hata tuko in a situation, si wote, mi na wewe tuko in a situation, umetoka kuniringia like a while ago, tumeenda hapo mbele, kitu imehappen, all of a sudden umeacha maringo yako ama umesahau maringo yako, sasa ni mimi unategemea probably nikusaidie, unaona? So usiwai ringia msee just because haujui what could happen the next minute. Haujui unaweza ringia msee leo upate like umeenda kuingia kwa boardroom kesho ni interview, umempata ndo amekaa hapo, unaona? So it's not even about madema ama machali, but it's just about being human. Why would you, mbona uringie a fellow human being, unaona? It never makes sense, sawa? So that's one of the thing that ladies should really know, that machali wapendi maringo. So kitu ingine madema wajui about machali is the fact that one of us akigo through heartbreak, tunakuanga hapo kumwambia we, utakuwa fiti, achana na huo dem ni nini, tunakuwa tukikuongelelea vibaya sana kabisa. So we are always there to support our species, unaona? Tunakuwaga au usijali manzee, itakuwa fiti, madem ni wengi siku hizi, unaona? Tunakuwaga always tuko hapo kuambia our fellow man, manzee usijali, madem ni wengi, variety ni kubwa, angalia around, tuko hapo willing hata kumpe namba, shika hata hii namba, unaona? So si usupportiana anytime tuna go through heartbreaks kama chali. So the other thing also mademo wajui about machali is the fact that chali anaweza kutolerate hadi ile point atahit hiyo kitu, unaona? So unless probably amefika point amerealize, hapa hata nikikaa hapa how long hakuna venye nitapata hii kitu, chali anaweza kutolerate wewe na maringo yako yote, atakutolerate tu, atakuwa tu hapo, unaona? But the minute atapata hiyo chance ya kuhit, hata anaweza toka that same same day. So hiyo I guess ni power tunakuwaga nayo kama machali, tunaweza kutolerate, tutavumilia, but the minute tumepata ile kitu yenye tunataka, we always ready to move on, sawa? So obviously ka dem atabaki akisema, "Oi, kumbe ulikuwa unataka hit and run ni nini," but akumbuki pia yeye kuna vitu amekufanyisha, unaona? Amekufanyisha madharau, probably amekuonesha maringo hapo mbeleni. So the guy will just be there laughing with you, trying to seem like he's simping. Otherwise siku hizi tumefika place yenyewe chali anaweza simp akijua, anajua exactly kenye anafanya, unaona? So wewe unadhani ana simp, unaona probably ameingia into your trap nini nini, but yeye anajua kenye anafanya, ako very conscious cause kuna target, kuna kitu anataka at the end of the day, unaona?
So kitu ingine also mademo ajue about machali is the fact that chali anaweza kuangalia hivi ajue kawa we ni wife material ama we si wife material. Unaona? Like tuko na hiyo instinct tu fulani inatuambianga huyu dem kuna venye ukimuwife anaweza tulia. But kuna mwingine tunaweza mwangalia hivi, hata si tabia zako, probably hata hamjajuana, amekuangalia tu, amekucheki tu hivi, anajua likelihood ya huyu msee kukuwa wife material ni kaa almost 70% kwenda juu. Na kuna mwingine ataangalia hivi aseme, "Hey, udem hapana." Unaona, it can't happen. So hiyo ni power tuko nayo kama chali, unaona, na tunaitumianga sana by the way. So if you come to the end of this episode, join me on the next episode. Next episode nitakuwa kuambia how men can be able to tell she is a wife material. Sawa, so join me on that episode. Kumbuka kusubscribe and kama kawaida.
Thanks.